Ni Alhamisi ya Januari 19 mwaka huu 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Simama Magazeti, na jina naitwa Akrim Kumbata. Na kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, majanga mikopo ujasiriamali, ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya yabainisha 80% hutumika isivyo kwa matumizi yasiyofaa faida, yasiyozaa faida, wengi washindwa kuirejesha, wasomi watoa ushauri, wasema umaskini unachangia. Katika matibabu, utafiti unaonyesha kuwa Watanzania wengi hutumia fedha wanazokopa kwa ajili ya matibabu, wakati hapo kabla walilenga kutumia kwa biashara, lakini kulipia ada. Kwa kutambua hili, SACCOS na baadhi ya benki zimeanzisha huduma za mikopo ya kulipia ada hasa miezi ya mwanzoni mwa mwaka. Lakini katika starehe, kundi lingine la watu wanaochukua mikopo wakiwa na lengo la kuendeleza biashara hujikuta wameingiza kwenye sherehe ambazo ni nje ya lengo la mkopo. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Samia aeleza matarajio ukuaji wa kilimo nchini, habari ukurasa wa 2. Lakini watendaji CCM vyama rafiki wajipanga, pia habari ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Na mradi SGR kuchochea uchumi zaidi, habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia vigogo wa Chadema waiteka kanda ziwa. Kuna habari picha kimeonyesha mwenyekiti Chadema Freeman Mbowe, mjumbe kamati kuu John Heche pamoja na mjumbe kamati kuu Sugu. Nasema viongozi wa juu makada na wafuasi wa Chadema kutoka maeneo mbalimbali nchini wameanza kutua jijini Mwanza, huku maandalizi ya uzinduzi wa mikutano hadhara ya chama hicho ya kipamba moto. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi. Sababu za Dr. Kimaro kuadhibiwa, ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa 3. Lakini utepe noti ya shilingi 2000 dili kwa mateja na kitanzi kwa wasiopeleka watoto shule, pia habari hiyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo inanipa hasa kuweka kando gazeti hili sasa na kugeukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ni wazee wa kanisa sasa waangukia waumini. Mkuu wa KKKT atoa kauli, habari hiyo katika ukurasa wa 2. Lakini kichaka cha uchakachuaji mbolea ruzuku chafichuliwa, habari katika ukurasa wa 3. Na afariki dunia kwa kuangukiwa na mti akimwokoa mwanawe, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. NBS yatangaza uweni mfumuko wa bei kwa vyakula na vinywaji, habari ukurasa wa 2. Lakini Nabi aisuka upya safu ya ushambuliaji, pia habari hiyo katika ukurasa wa 24 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wawekezaji, wadau wa maendeleo pamoja na baadhi ya viongozi wakuu wa nchi za Afrika katika mkutano wa eneo huru la biashara la Afrika jijini Davos, Uswizi. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akiangalia mifuko mitupu, mashine ya kushonea mifuko pamoja na majenereta mawili baada ya kukamatwa mjini Njombe jana. Pia hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo. Basi nanipa saa kuweka kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni Samia ataka suluhu changamoto uwekezaji. Samia ataka suluhu changamoto uwekezaji, habari ukurasa wa 2. Lakini pia NBS ya kisia kupungua bei za vyakula na vinywaji, pia habari hiyo katika ukurasa wa 8 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania afa kwenye vurugu Afrika Kusini, habari ukurasa wa 4. Lakini CCM shule ya Nyerere muhimu kwa uchumi, habari katika ukurasa wa 8. Na serikali yazibeba tozo mnada wa chai da, habari pia katika ukurasa wa 2.
Wanaodaiwa kuua kwa kukusudia waachiwa huru. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Habari Leo. Serikali yavuna bilioni 949 ujenzi SGR ni za kodi 20 waajiliwa wezi wa vifaa watajwa. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili. Tanzania kuwa kitovu cha biashara mtandaoni Afrika. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Na habari picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wawekezaji, wadau wa maendeleo na baadhi ya viongozi wakuu wa nchi za Afrika katika mkutano wa eneo huru la biashara Afrika uliofanyika Davos nchini Uswisi jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti hili na muonekano kwa siku ya leo katika gazeti Habari Leo. Sasa nigeukie kwa upande wa gazeti pendwa, gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo hukata kiu ya michezo huko wakijua nini kimejiri katika michezo. Basi katika gazeti Mwanaspoti, uamuzi mgumu unakuja, Robertinho anza na ushindi, Saido kama kawa Chama ashitua. Hey, jana mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Mbeya City kutoka kule Mbeya. Basi Clatous Chota Chama yeye baada ya mapumziko kurejea uwanjani aliweza kufanyiwa mabadiliko na hatimaye kupumzishwa. Msonda Mayele wa mvuruga Nabi. Lakini EPL Manchester City na Spurs majira saa 5 usiku Etihad. Kagera yafanya kusudi, pia habari katika ukurasa wa 3. Lakini Sancho kuiwahi Arsenal, habari hiyo katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili. Na Azam FC yaingia kwenye mfumo, pia habari hiyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwanaspoti. Na kufika hapo ni sasa nigeukie katika kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti. Hapana mashabiki Arsenal, Manchester United wote wakamkataa refa wao wa Jumapili. Hapana mashabiki Arsenal, Manchester United wote wakamkataa refa wao wa Jumapili. Bila shaka hii ni kuelekea katika pambano atakalocheza atakalokutanisha Manchester United dhidi ya Arsenal the Gunners ambao watakuwa ndio wenyeji katika pambano hilo. Na kando gazeti Mwanaspoti nageukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Algeria yafuzu robo fainali pia katika michuano ya CHAN, habari ya ukurasa wa 22. Ajali ya ndege yakatisha uhai wa mwimbaji, hiyo ikiwa ni habari ya burudani katika ukurasa 21 katika kurasa hiyo, kurasa za nyuma. Msonda aahidi makubwa kimataifa, lakini Prijim ushindi umetupa Ali, hiyo ni kocha wa Singida Big Stars. Lakini Nabi awapa neno Yanga. Lakini habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Queens wakishangilia baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Amani Queens ya Lindi katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake kwenye uwanja wa shule ya sekondari Nyangao Lindi jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kando gazeti hili nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Nabi aisuka upya safu ya ushambuliaji, lakini bilionea England ajitosa kuinunua Man United, habari katika ukurasa 21. Mtaiona Simba mpya Oliveira. Mtaiona Simba mpya Oliveira, huyo ni kocha mpya wa Simba. Atamba kocha huyo wa Brazil asema siku 7 alizokaa na kikosi kimebadilika na wachezaji wanamuelewa. Bila shaka jana tu katika mchezo wa ligi kuu, mchezo wake wa kwanza, Simba inapata matokeo ushindi mnono wa goli 3-2 dhidi ya Mbeya City. Naweka kando gazeti hili nageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma. Yanga yavuruga rekodi ya Azam, lakini hesabu ngumu za timu za juu mkiani ligi kuu. Na habari picha mshambuliaji wa Mbeya City Salomo Kihimbwa kulia akiwatoka wachezaji wa Simba Habibu Kiombo na Clatous Chama wakati wa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliofanyika kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam jana, ambapo Simba iliweza kuibuka na matokeo, lakini idadi ya mechi ilizocheza Azam nyumbani ikiwa ni 27, lakini siku ilizotumia Yanga kuikuta rekodi ya Azam FC ni siku 632. Simba na Azam FC ni timu ambazo zimechangia zaidi mafanikio ya Yanga, kwani zina vikosi imara vinavyowapa kazi zaidi. Hiyo ikiwa ni kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania kurasa za nyuma. Na kufika hapo nahitimisha katika wasasi wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Aklem Kumbata. Nikumbushe ni kwa gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Vipunde jala inafuata. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.